Tunayo mambo mengi tunayoweza kufanya tukiwa na nguvu, tukaishi kwa furaha, tukasahau habari ya nguvu na uweza na ufalme na utawala wa huyu Mungu wetu. Tukaishi katika ulimwengu huu, tukaona teknolojia, tukaona nguvu ya fedha, tukaona fursa mbalimbali, tukaona uhai na uzima tulio nao, tukajisahau ya kwamba tuna kazi ya kusema habari za Yesu, lakini pia upo wakati wa kujiliwa kwetu. Ni maombi yangu kwa Mungu asubuhi ya leo kwamba wewe unayenisikiliza ujue ya kwamba ipo saa yako ya kujiliwa na ufalme wa Mungu. Na saa hii itakapofika, bima yako ya afya haitaweza kufanya kazi, haitakuwa na kinga juu yako. Saa ya kujiliwa kwako na ufalme wa Mungu, aina ya hospitali bora unayotibiwa haitafanya kazi. Dawa unazotumia hazitafanya kazi. Wataalamu wa tiba, madaktari bingwa wa upasuaji wataacha mikasi yao, watawasha tena kompyuta zao kujifunza tatizo jipya waliloliona ambalo katika kumbukumbu za taaluma zao hawakuwahi kujifunza hilo. Wakati wa kujiliwa kwako ni wakati ambapo ujanja wa kujificha nyuma ya dhambi au kuizoea dhambi haitafanya kazi tena, lakini wakati huo utawala wa Mungu utasimama mbele yako na mbele yangu.